Mimi kama naibu waziri wa kilimo na nikitumia uzoefu wa hapa Tanzania na baada ya kuona na nilikuwa nimekaa na ndugu zetu wa bodi ya pamba, nikataka kujua maelezo ya kina juu ya mafanikio ambayo yamepatikana toka mradi huu umeanza kuanzia mwaka 2016 mpaka hivi sasa, kwa sababu tukienda field kwenye mashamba ya wakulima wa pamba, kama nilivyosema, changamoto bado ni nyingi. Kwa hiyo nikataka kuona mradi huu mpaka hivi sasa umesaidiaje zile changamoto ambazo wakulima wetu wanakumbana nazo. Na nishukuru sana serikali ya Brazil ikiongozwa na Mheshimiwa Balozi wako hapa na Tanzania tunashukuru mahusiano mazuri tulionayo na Brazil. Ndugu zetu wa Brazil mko mbele katika kilimo cha pamba, mmeweza kuongeza tija kubwa, lakini sambamba na tija hii mmefungamanisha kilimo cha pamba na viwanda, na kwa kufanya hivyo mmeweza kutengeneza ajira kubwa sana kwa wana Brazil. Kwa hiyo kama serikali ya Tanzania tunashukuru sana na tutumie kikao hiki, na kwa vile ni kikao cha steering committee kwa kushirikiana na nchi za Burundi na Kenya, tuangalie kama mradi huu ulianza 2016, lakini vipaumbele na uzito wa kuhakikisha kilimo cha pamba tunaongeza tija na tunatengeneza ajira mashambani, lakini uzalishaji huu tunaufungamanisha na kujenga uchumi wa viwanda. Kwa hiyo kwa maelezo ambayo nimeyapata kutoka kwa wataalamu, bado naona kuna haja ya kukaa na kuangalia, je, mradi huu kwa vipaumbele vya nchi zetu Tanzania, Burundi na Kenya unabeba ule uzito na uhitaji tulionao? Na kama jibu ni hapana, basi tunayo fursa ya kukaa na ndugu zetu, rafiki zetu serikali ya Brazil, tukaomba kama tunaweza tuka revise huu mradi ukaweza kujikita kwenye maeneo ambayo wakulima wetu wanahitaji. Kwa mfano, kwa upande wa Tanzania, kwenye upande wa uzalishaji tumeanzisha vituo viwili vya kuzalisha pamba mbegu vipara. Kwa upande wa mkoa wa Simiyu tuna kituo cha uzalishaji mbegu pale Meatu, lakini kwa upande wa mkoa wa Tabora tuna kituo cha uzalishaji wa pamba mbegu vipara kwenye wilaya ya Igunga. Lakini uzalishaji huu bado, ukiangalia jinsi wakulima walivyohamasika mwaka huu na miaka inayokuja, tunahitaji kuzalisha pamba mbegu bora ya vipara inayotosha kwa mikoa 17 ya Tanzania na wilaya zake 56 zinazolima pamba. Kwa hiyo mimi nitake kuomba steering committee turudi tuangalie huo uhalisia, mnatusaidiaje kuhakikisha vituo hivi viwili Meatu na Igunga vinazalisha pamba mbegu vipara za kutosha kwa ajili ya wilaya 56 ambazo zinalima pamba. Hali kadhalika kwa wenzetu upande wa Burundi na Kenya. Niko kwenye upande wa uzalishaji. Lakini sambamba na hilo serikali imejenga maabara pale Shinyanga ya kuhakikisha pamba inapoletwa inapitia maabara na inakidhi viwango ili kufundisha na kuencourage wakulima wetu kuzingatia ubora wa pamba. Lakini wakati wa msimu maabara hii ni moja, tunazo mbili, Shinyanga pale na Dar es Salaam, hazitoshi. Kwa hiyo kunakuwa kuna foleni kubwa ya wakulima kutaka kupitisha pamba yao kwenye hizi maabara mbili, na wakati msimu ni mfupi. Kwa hiyo mradi huu ukiweza kuangalia kwa mfano ni namna gani tunaweza tukajenga maabara za kutosha ili tunapohamasisha kilimo cha pamba na uzalishaji ukaongezeka, basi hata huduma za maabara ziweze kukidhi mahitaji ya wakulima wetu.